Mjumbe wa kamati kuu ya CCM Abdalah Bulembo pamoja na ujumbe wake wamehitimisha ziara ya kichama kwa kukutana na wanachama wa CCM kupitia kamati za siasa za wilaya pamoja na mabaraza ya jumuiya tatu za chama hicho, ambapo ametumia sehemu kubwa ya mikutano ya ndani ya chama kufafanua mabadiliko ya katiba ya chama hicho.
Kwa mujibu wa mjumbe huyo wa CCM, zaidi ya wanachama 370 kutoka vyama vya upinzani wamejiunga na CCM katika ziara hiyo iliyolenga kufafanua mabadiliko ya katiba ya chama. Mwandishi wetu Victoria Patrick ametuandalia taarifa zaidi kutoka Geita.
Siku hii mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa Alhaji Abdalah Bulembo pamoja na ujumbe wake anakutana na kamati ya siasa ya wilaya ya Mbogwe na kupokea wanachama wapya kutoka vyama mbalimbali vya upinzani. Ndipo agenda ya mabadiliko ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, hasa nafasi za uongozi, nafasi moja kwa mtu mmoja, ikafafanuliwa na mjumbe wa kamati kuu.
Mwenyekiti wa CCM wa tawi haruhusiwi kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Mwenyekiti wa CCM wa tawi haruhusiwi kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Unaelewa vizuri? Mwenyekiti wa kata wa chama haruhusiwi kuwa diwani.
Akiwa Geita mjini akikutana na kamati ya siasa ya wilaya hiyo, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa Doto Biteko akatoa somo kwa wana CCM kuhusu umoja.
Jamani, CCM imeshatoa mwelekeo wa kuwasaidia Watanzania wanyonge walio maskini. Mwelekeo huu unaonyeshwa na mwenyekiti wetu wa taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi hii zinawanufaisha Watanzania wanyonge wa chini.
Katika mikoa saba ya Tanzania bara zimefikiwa na ujumbe wa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Alhaji Abdalah Bulembo akitumia siku 25 huku akiwataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuacha tabia ya kukomoana, kuhujumiana, kukwamishana katika majukumu na badala yake wajenge ushirikiano katika kukijenga Chama cha Mapinduzi. Kutoka mkoani Geita, mimi ni Victoria Patrick.
Namna taarifa hiyo ndio inatupa.